Ya.
Utakaa hadi kipindi mchezo unaisha?
Naam.
Utakuwa nadi mchezo unaisha?
Yani na uhakika nimetoka nyumbani na nimetamba nikiwa na furaha kubwa sana. Najua baada ya dakika 90 nikiwa na furaha timu yetu ya Tanzania kwenda nusu fainali. Naam.
Tunafahamu wa mashabiki ni mchezaji wa 12, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaanikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo?
Yani kiukweli tumejipanga kisawasawa kuanzia dakika ya kwanza filimbi pale ya mwamuzi itakapoanza, si ndio? Na sisi tunakiamsha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunahakikisha tunawapa support wapambanaji wetu ambao wanaitetea nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba sisi wachezaji wajitume, sisi kama mashabiki tutatimiza wajibu wetu nje ya uwanja, ndani ya jukwaa, si ndio? Tutawapa support kubwa sana ya kutosha, na kama ulivyoona umeelewa vizuri. Na kuna kundi kubwa sana linakuja, imekodi gari kosta zaidi ya 3 linakuja kuhamasisha. Lengo ni nini? Lengo kuja kuhamasisha wapambanaji wetu na ili tuweze kufikia malengo yetu ya kwenda nusu fainali, kumtoa Morocco. Na hata nilivyokuambia nimeandika jina la Feisal Salum namba 6, na maana yangu nimeoteshwa usiku kwamba Feisal Salum ndio atakuwa nyota wa mchezo, pia ndiye mchezaji atakayefungua goli la kwanza, atakayefunga goli la kwanza katika mchezo wa leo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha kwa kuhamasisha mashabiki wenzangu ambao waliobaki nyumbani, wasibaki nyumbani. Leo ni siku ya kitaifa, tuje uwanjani kwa Mkapa tuwapambanie wachezaji wetu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12 nje ya uwanja. Umeelewa? Pasipo na sisi wachezaji waweze kupata nguvu. Tunatakiwa umoja, tushirikiane, mashabiki hamasa mwanzo mwisho kama ulivyoona, umeelewa vizuri, ili tuweze kupata kitu ambacho tunachostahili.
Na unatamani kitu gani kifanyike kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa imara zaidi, au maono yako labda kuelekea katika mchezo huo?
Kiukweli mimi sina taaluma ya ukocha, lakini namwamini kocha wangu Morocco na kocha msaidizi Juma Mgunda, umeelewa, pamoja na Julio. Ni makocha wazao ambao wanakuja kuionyesha kwamba, kuja kuonyesha kwamba wao wanaweza, wazawa wanaweza, na sisi tunawapa sapoti kama makocha wetu wa kizawa. Si umeelewa vizuri kwamba tunaweza na inawezekana, umeelewa? Kocha Morocco Mgunda wana CV kubwa sana, pia wanaijua timu ya taifa kuanzia muda mrefu, wameichezea timu ya taifa, wamefanya makubwa katika mpira wa Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo sina wasiwasi nao. Kwa hiyo siwezi kuwapangia kikosi kwa sababu wao ni wenye taaluma ya kupanga kikosi na pia wamewaona wachezaji mazoezini, umeelewa vizuri, na kwa performance yao, na leo ndicho watakachokifanya.
Shukrani sana.
Sawa, asante sana, asante sana.
Bado na jezi yako mwenyewe.
Asante.
Hapo baadaye ni Taifa Stars na Morocco kama inavyofahamika. Kwa upande wako unatazama utakuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo wa leo kiukweli ni mgumu kwa sababu timu zinazokutana zote ziko vizuri. Ukiangalia Tanzania mpaka tunaenda kucheza mechi ya tatu tulikuwa tunaongoza kundi. Kwa hiyo hata Morocco pia ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mchezo wa leo nautazama kwa namna ya kipekee sana. Siwezi kusema kwamba Tanzania tutashindwa au Morocco watashinda. Najua leo tunaenda kushindana wa Morocco na Morocco. Kwa hiyo mimi ninachomwombea Morocco aende akashinde.
Acha na wajina wake. Ulinitabiria mechi ile 2-1 ilikuwa Madagascar. Leo tunaendaje?
2-1.
Na mfungaji ukamtaja yule uliyemtaja leo.
Tanzania 2-1. Mfungaji wa leo kiukweli natamani sana arudie Mzize, kwa sababu hii mechi inaenda kutazamwa na watu wengi. Kwa hiyo Mzize akaenda kurudia akitumbukiza goli lake moja. Feitoto na hata Shabalala akifunga sio mbaya sana, ila mimi nampenda sana Mzize afunge magoli kwa sababu ni kijana ambaye ana nguvu, anakimbia kwa spidi. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wajue ni jinsi gani Mzize amekaa na waweze kumpa pasi zenye urahisi wa kumalizia.
Na labda unawaambiaje wale ambao hawana imani kubwa na timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo wa hii leo?
Nawaambia waje uwanjani, wanachelewa kwa sababu Tanzania toka tumeanza tunafanya vizuri. Tumefungwa goli moja tu, yaani sisi ndio tumeruhusu magoli machache katika michuano yote ya makundi toka tumeanza. Tanzania tumefungwa goli moja, tumedraw mchezo mmoja. Kwa hiyo walioko majumbani ni wakati wa kuendelea kuiamini timu yetu ya taifa, waweze kufika uwanjani, tuweze kuja kuishangilia kwa pamoja. Yaani leo ni siku wale mashabiki 45,000 tuliopangiwa na CAF, natamani tungeweza kufikisha hiyo idadi.
Na una neno gani sasa kwa Watanzania kwa ujumla ambao bado hawajafika katika maeneo haya?
Ambao hawajafika ninawaombea Mungu waweze kufika salama, na ambao watabaki majumbani, kikubwa ni dua. Dua ndo kila kitu. Yaani kuanzia wakati huu mpaka mechi inaenda kuanza saa 2, Maombi yanahitajika kwa zaidi.
Asante sana, shukrani.
Asante.
Na mtazamaji, kwema kabisa.
Dada, kwema dada.
Unatazamaje hapo baadaye, unachukulia utakuwa ni mchezo wa aina gani, Tanzania dhidi ya Morocco?
Dada, kwa kweli mchezo utakuwa mgumu, lakini dua tutashinda kwa uwezo wa Allah.
Na unahisi mchezo uliopita ya hatua ya makundi inaakisi kitu gani? Matokeo yaliyopatikana, performance ya kikosi inaakisi kitu gani kuelekea katika mchezo wa hii leo?
Amna mechi huwezi ukashinda zote kiukweli. Hata yale ni matokeo katika mpira. Leo tunahakikisha Morocco, yani leo tunawakalisha kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu kiukweli. Yani leo ndio tunadhihirisha kwamba kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu.
Shukrani sana
Haya, asante.
mtazamaji, bado niko ipeleka, unatarajia kitu cha namna gani katika mchezo wa hapo baadaye?
Hamasa ninaipeleka kwamba ninacho hamasa hii kwa niaba ya nchi yangu kwanza, na hamasa hii kwamba nashauri waliokuwa nyuma kwenye timu yetu ya taifa wazidi kuongezeka, kwa sababu viongozi wetu wanajitoa sana kwenye hamasa na wanajitoa sana kipesa, ila kwamba mimi mwenyewe nafurahi sana kuwa Mtanzania.
Na ukiangalia mechi zilizopita na mechi ya hii leo, unadhani kutakuwa na ushindani wa namna gani? Wapinzani Morocco wakitazamiwa kuwa ni wapinzani wagumu zaidi.
Utakuwa na ushindani mkubwa sana, ila na uhakika 100% timu yangu inapata ushindi na Tanzania kwangu inapata ushindi, na nitalala kwa furaha sana.
Unatarajia kuona na morali ulionayo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho?
Yaani morali hii ilianza kwenye hamasa. Yaani tulitembea sehemu nyingi sana, kama unavyoona wenzangu, tulikuwa wote kwenye hamasa barabarani, na hapa ni unavyoona wote, na bado hapo hivi hivi, hatujachoka na hatujapoa, na tukifika uwanjani vile vile tutakuwa hivi hivi.
Shukrani sana.
Asante sana, kazi njema.
Na mtazamaji Mtanzania mwenzangu, kama unavyofahamu, Agasti 22, 2024 imefika, ndio hii michuano ya CHAN 2024 ishafikia robo fainali, na siku hii ya leo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ni timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco ndani ya dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2, na kama sisi kama kawaida tunawaletea mashabiki mbalimbali wana maoni yao na maoni yao kuelekea kwenye mchezo. Tunazungumza na mashabiki mbalimbali kuangalia hisia zao, maono yao kuelekea kwenye mchezo huo. Mida saa 2 kamili usiku, dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki mbalimbali wapo hapa kuzungumzia, wanazungumziaje kuelekea mchezo huo, maoni wanaangaliaje? Habari yako kwanza, mzee wa ungo point,
Safi. Wa pointi 3 wa Taifa Stars.
kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mungu. Kama unavyoona Super Hamasa tunapambana ili timu yetu ya Taifa Stars ishinde. Mimi kama mzee wa ungo nachopenda kusema Watanzania waelewe kitu kimoja. Leo ushindi ni lazima, sio hiari. Kwa sababu gani? Unapohitaji kwenda nusu lazima ushinde. Maanake tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna makocha wazuri, na isitoshe vile vile katika mechi hii tumepewa ofa, maanake mechi zetu zote za chani kuna nini assistant referee, maanake nani VAR, maanake kokote tunapo kama tumeonewa lazima tufanyaje, tusaidiwe. Maanake kikubwa nachotaka kuambia Tanzania waelewe kitu kimoja tu, ushindi kwetu ni lazima, lakini ushindi huo Hatuwezi kupata bila kuwa na mashabiki uwanjani kujaa. Manake shabiki ndo mchezaji wa 12. Manake anapokuwa shabiki kwenye uwanja amejaza, manake hata Shabalala anapokaba anakuwa anapata confidence ya kujiamini ya kusema mashabiki elfu na mamia wanamwangalia yeye. Manake timu ya Taifa Stars itafanya vizuri. Kikubwa mimi ninachohitaji kuambia Tanzania wasichelewe. Tupo kwenye kipindi live kama hivi, yeyote alikopo yupo nyumbani akajua labda kuna mzaa mzaa, tupo uwanjani, Morocco lazima afe. Morocco lazima tuliangushe. Na siku zote mbuyu mkubwa lakini mbele ya shoka lazima fanyaje? Udondoke. Maana yake Morocco ni timu bora, ni timu nzuri, lakini Tanzania atakuwa ni timu bora zaidi kuliko Morocco. Sababu gani? Tunachokihitaji ni kufika fainali. Fainali lazima mfunge Morocco ili ufike wapi? Fainali. Mimi mzee wa ungo kama rais wa Kilindi, nimeacha shughuli zangu, nimeacha mambo yangu nyumbani, nimekuja kwenye hamasa ya timu ya taifa na super hamasa yote ili kupambania timu yetu ya Taifa Stars. Wewe Mtanzania, kwa nini ukae nyumbani? Itakuwa ipendezi. Kikubwa tuwapongeze viongozi wetu wa TFF pamoja na rais wa nchi Mama Samia, anapambana sana kwenye hamasa. Vile vile katoa milioni 200 kwa wachezaji kambini kapeleka ili motisha kufanyaje tupate kushinda. Maana yake yote ni moja ya nini? Ya motisha kwenye mchezo. Mimi mzee wa ungo napenda sana viongozi wangu wanavyotupambania katika timu yetu ya taifa na viongozi wengine kwenye hamasa kama hivyo, akina nani, mwenyekiti nani, Kimvuvuzela, Super Hamasa wanapambana. Hii yote ni juhudi ya Watanzania na viongozi wetu. Kikubwa ninachohitaji kusema, ushindi ni lazima, sio hiari. Wachezaji wakajitume uwanjani dakika 90 ili mechi ishe dakika 90. Hiyo 120 isije katokea ama kwenye matuta. Sababu gani? Matuta hana mwenyewe. Kikubwa sio tunahitaji ni pointi 3 na ushindi mzito.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Na mtazamaji, kama